Nianze na ofisi yangu mwenyewe, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Harakisheni ukamilishaji wa sera ya uchumi wa buluu pamoja na mkakati wa utekelezaji wake. Aidha, hakikisheni pia mnakamilisha maandalizi ya mwongozo wa hifadhi ya mazingira katika uchumi wa buluu. Na kwa Wizara ya Uvuvi, simamieni swala la matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali za bahari. Ninatambua wizara ipo katika mchakato wa kupitia na kurekebisha sheria ya uvuvi na sheria ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu ambazo zimeonyesha mapungufu ya kimfumo, kimuundo na kiutendaji katika kusimamia na kutekeleza matamko ya Sera ya Taifa ya Uvuvi ya mwaka 2015. Kwa hiyo hakikisheni hili linafanyika kwa haraka na liwe shirikishi. Wizara ya Maliasili na Utalii, mshirikiane na Wizara ya Uvuvi na taasisi za utafiti wa bahari ikiwemo TAFIRI, lakini pia Taasisi ya Sayansi za Bahari iliyoko Zanzibar. Hakikisheni utafiti wa kina unafanyika kwa wingi zaidi ili kuongeza uelewa wa sayansi ya bahari pamoja na athari za changamoto zilizojitokeza kwa jamii na ikolojia. Aidha, tumieni mbinu mbalimbali ili kuibua namna ambavyo jamii na taifa kwa ujumla linaweza likanufaika na uchumi wa buluu. Na hapa ningependa kuisisitiza Wizara ya Fedha na Mipango, ile timu ya wataalamu inayoandaa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 ichambue vizuri kwa kina eneo hili ili tuweze kama taifa kufaidika.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, vita dhidi ya uchafuzi na uharibifu wa bahari inaendelea kushika kasi duniani kote na hata hapa nchini. Ikumbukwe bahari zetu tano duniani zina eneo la asilimia 70. Swala hili limezungumzwa vizuri sana na Mrisho Mpoto. Hivyo eneo la ardhi kavu ni asilimia 30 tu.
Siku ya Bahari Duniani inatoa elimu kubwa kuhusu ubora na usahihi wa kutekeleza majukumu ya uhifadhi wa bahari na rasilimali zake. Aidha, uhifadhi wa bahari una umuhimu mkubwa sana kwa sekta ya uvuvi ili kuhakikisha kwamba kuna uvuvi endelevu katika taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yangu kupitia kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu, yaani Marine Parks and Reserve Units MPRU, kwa kushirikiana na jamii husika na wadau wengine wa maendeleo, tunasimamia na kulinda rasilimali yetu ya bahari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kuhifadhi bahari tunatekeleza ajenda ya mwaka 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, yaani Sustainable Development Goals SDG ya Umoja wa Mataifa.